ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kipindi cha nyuma hali ikoje sasa hivi, na wewe kama mwenyekiti unaweza ukatoa tafsiri gani kwa hali iliyopo sasa hivi? Karibu sana.
Asante. Nyuma kidogo ilikuwa ni shida. Na shida ilikuwa ni ya yule mtu mwenyewe. Yule mtu alikuwa ni mwenyewe ana matatizo. Sasa na watu walikuwa wao waliomuweka pale walikuwa hawaangalii huyu mtu wa namna gani. Lakini uzuri wao kile chama ni kwamba popote atapofanya wao wanakubaliana naye. Unajua wana sera yao kusema yule ni mwenyekiti bwana. Sasa mwenyekiti yani haulizwi wala haambiwi wala hatekelezi. Kwa hiyo alikuwa anafanya vitu vingine vinavuruga wananchi. Wananchi wanakosa raha, wananchi wanakosa amani, wananchi hawana uhuru wa mali zao, wananchi wanakuwa ni kama wageni vile. Kwa hiyo ilikuwa sio hali nzuri.
Sawa.
Lakini rais huyu alipokuja tuko kwenye hii normality ya yani ilivyotakiwa, inatakiwa tuwe hivi. Kwa sababu hivi ndivyo tulivyokuwa na ndivyo walivyotakiwa kurudia hivi.
Kwa sasa hivi siasa mnafanya vizuri kabisa ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Ya, sasa hivi siasa kama hivi wewe umekuja hapa tunaongea na hakuna matatizo yoyote.
Sawa, tangu mwaka 2014 chama cha Ukombozi wa Umma kinaundwa, umekuwa mwenyekiti. Lakini tukiangalia kwa wenzetu huko Chama cha Demokrasia na Maendeleo sasa hivi wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kuelekea kwenye uchaguzi. Nadhani umesikia kinachoendelea sasa hivi CHADEMA. Wewe kama mkongwe kwenye siasa, wewe kama mtu ambaye ushakaa na hawa viongozi, na hata nikiangalia hapa, nilikuwa najaribu kuangalia hapa kwenye tunasema picha zako, kumbukumbu zako, hata baadhi ya hao viongozi ushakuwa nao, kwa hiyo na wafahamu vizuri. Hali inayoendelea sasa hivi CHADEMA unaizungumzia vipi wewe kama mkongwe katika tasnia hii? Karibu sana.
Hali ya CHADEMA sasa hivi ni kwamba unajua umri nao unamata. Umri unamata kabisa, na unaweza ukafikiria kwamba labda kuna ugomvi, lakini sasa hatuelewi. Umri tu unamata. Kila mtu anaongea, watu wanaongea kwa sababu ya umri. Umri unawagaidi wenyewe. Lakini nafikiri wao wana matatizo yao. Lakini sioni sababu ya watu kugombana. Mimi sioni. Sioni sababu kabisa. Na mimi naona tu kwamba watu wangeendelea kutangaza mawazo yao kwa wananchi wao, wale watakaopiga kura, alafu ifike siku ya kupiga kura, tuamue kwamba ni yupi anafaa wamchague. Lakini wasio wanazungumza zungumza mambo mengi ambayo sio kwenye uchaguzi, hayaleti uchaguzi. Kwa sababu mambo ya personal issues hazileti uchaguzi wowote. Na mambo mengi yanazungumzwa pale, mengine utaona kama ni criminal, ni kuna case. Lakini haya mambo yote ni mambo hayana msingi kuzungumza pale. Kwa sababu mlizungumza mkiwa kwenye vikao vya chama. Ni mambo ya ndani ya chama mmezungumza. Sasa unajua kwenye vyama, hata kwenye mpira watu wanazungumza mambo ya ndani watakavyocheza. Sasa wewe ukitoka tu pale unakwenda kutangaza, sio sawa sawa. Mimi nafikiri ile inaleta kidogo mambo ya ajabu. Unajua watu wengi ndio wanapenda vitu vya namna ile. Lakini vile sio sawa, kwa sababu tangu zamani, tangu vyama vyote vinakaa vinazungumza mambo yao ya ndani. Wakishazungumza yale mambo ya ndani yanabaki pale ndani. Sasa sio yale mambo yalikuwa sasa kama ni drama fulani.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa. Kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo Ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.